Habari ndugu wa Tanzania, kwa jina naitwa Saidi Kibore, ni msanii wa maigizo. Chi hapa kuna hichi, lakini huyu mwanaume alipoingia kwenye madaraka ndani ya muda mfupi kila kitu kimetulia. Lakini achilia mbali hayo, jamani, lazima tuangalie kona zote za nchi hii, miradi ya maendeleo inaendelea. Tuseme huyu bwana huyu hakuna hata sehemu moja ambaye hajagusa, na sisi sote tulioko hapa wote tumeguswa, hata sisi wasanii tumeguswa kwa namna moja au nyingine, tumeguswa. Kwa hiyo niseme tu kwamba jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. Amefanya kazi kubwa sana huyu, tumuunge mkono hata kwa kumwambia basi asante, inatosha. Tuangalie na swala la uwajibikaji serikalini. Wote tulikuwa ni mashahidi. Ukiwa na ishu inayohusu kwenda manispaa au ofisi yote ya serikali, ilikuwa ni ishu kubwa jamani. Lakini leo hii ukifika katika ofisi za serikali, wewe ndio unakuwa bosi, unanyenyekea. Vipi mzee, umeshahudumiwa? Umehudumia mzee? Msikilizeni mzee, jamani, kwanza haya yalikuwa hayapo. Lazima tukubaliane, haya yalikuwa hayapo. Sitaki kusema mengi, lakini niseme tu kama alivyosema wenzangu, nihamasishe hili tamasha tunalokwenda sisi kulifanya si tamasha la kisiasa, ni tamasha la Watanzania wote, mwanamke, mwanaume, vijana, wazee, wote wanapaswa kuhudhuria kwenye hili tamasha, kwa sababu rais wetu ana msemo mmoja huwa anapenda sana kuzungumza kwamba maendeleo hayana chama. Kwa hiyo wewe kama ni Mtanzania hutakosa kuguswa na maendeleo ya Mheshimiwa Rais aliyofanya. Ukienda hospitali utaguswa, ukipita kwenye barabara utaguswa, ukipanda ndege utaguswa, kila nyanja utaguswa. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi, tunawakaribisha sana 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 kwenye tamasha hili.
Ndugu wanahabari, mimi naitwa Pili Misana, ni mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya, lakini niko hapa kama mmoja wa wanakamati ya kuandaa kongamano la Karibu Dodoma Festival. Nyuma yangu ni wasanii ambao kwa umoja wao haswa ndio wamefanikisha jambo hili, wakiongozwa na ndugu yetu Rado ambaye kwa sasa hivi yuko Dodoma akihakikisha basi hili tamasha linakwenda kufanyika kama ambavyo tumepanga. Tamasha hili ni maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wa rais wetu Jemedali Mzalendo Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa miaka 5 amehakikisha nchi yetu inapiga hatua mbele kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna haki na kila sababu ya kuhakikisha tunamshukuru rais huyu. Si mpaka tusubiri labda akiwa hayupo ndo tuoneshe sisi tumetambua mchango wake. Tunapenda kumshukuru rais wetu, na ndio maana haswa tumeandaa kongamano hili. Na kongamano hili litahusisha makundi mbalimbali ya watu. Kama mimi hapa ninawakilisha kundi la wanaharakati ambao wanapiga vita dawa za kulevya. Na tumeshuhudia rais wetu akifanya kazi hii ya kupiga vita dawa za kulevya kwa vitendo. Nchi yetu sasa hivi ni salama. Mitaani huko hakuna dawa za kulevya, na kama zipo basi ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kuna kundi la walemavu, kuna wajasiriamali, kuna watu wa bodaboda, kuna mamalishe, kuna makundi mbalimbali, kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi, kuna wanavyuo. Kwa hiyo ni makundi mbalimbali ya watu ambao wote kwa pamoja wanatambua mchango wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Naitwa Amos Boniface Ndelwa. Kwenye jina la kazi natumia jina la Bonge Bonge. Mimi ni msanii pia ni mfanyabiashara na mwanamichezo. Mimi nikizungumzia kwenye swala la kumshukuru mheshimiwa, ametusaidia sana kwa upande wa watu wenye ulemavu. Kwanza leo tumekuwa na mikopo ya kuweza kupata ajira, bajaji, biashara, na pia kama kipindi cha miaka ya nyuma ulikuwa ukipita barabara unakuta walemavu wengi sana tunaombaomba kwenye maduka, Kwenye nini, lakini leo utakuta mara nyingi tumekuwa wanaharakati. Sasa tumekuwa wengi tumejitupa mjini kwa ajili ya kufanya biashara zetu za hapa na pale. Kiupande wetu sisi tunampongeza sana rais wetu, na pia tunatamani kwamba hata wengine ambao wanahisi kwamba wamekata tamaa waache kabisa. Sasa hivi tupambane, tujikusanye vikundi vya watu watano, tunaweza kwenda serikali wakatusupport, tukapata mikopo yetu na familia zetu zikazidi kututhamini nyumbani. Awali walemavu tulikuwa tunadharaulika, lakini sasa hivi kweli kabisa ni wachache ambao utawakuta barabarani ambao si walemavu ila wanaigiza ulemavu, lakini asilimia kubwa walemavu wengi tumekuwa tuna biashara zetu na pia tuna vitega uchumi, mfano tuna bajaji. Kama mimi nafanya michezo na pia yote nakubalika kila sehemu napoenda. Kwa naweza kusema kwamba nampongeza sana rais wangu, na naamini walemavu wengi tumekubaliana kwamba wote tutafanya kwenda kwenye kusherehekea hiyo siku ya kumpongeza mheshimiwa Dodoma, na tujue kabisa na walemavu wengine ambao wako nyumbani niwahakikishie waje kwenye hili tamasha, kwa sababu tuna nafasi kubwa na tuna sehemu kubwa ya kuweza kuongea yale ya kwetu, na kuna viongozi wengi ambao watakuwepo pale kutuona kwamba kweli tumeweza kufika sehemu sasa kwamba tumekuwa na maisha yetu. Kwa hiyo mimi niwaseme wale wa mikoani mje Dodoma, wale ambao wako hapa Dar es Salaam waje tukusanyike twende wote tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutakuwepo pale Dodoma kwenye Dodoma Festival. Asanteni sana. Pia niwatakie na wengine wa Tanzania pia ambao mpo jirani kufanya biashara, ambao mmeona kweli uwepo wa mheshimiwa wetu rais ameweza kufanya vitu vizuri, mje, kwa sababu hili ni tamasha la mtu wa aina yoyote. Kwa wengi mje tuweze kuona kweli tuna mapenzi ya rais wetu. Asante.
Habari wa Tanzania, jina langu Aisha Amani, mimi ni msanii mwigizaji na jina langu la sanaa ni Bi Jamila. Nimekaa hapa si kama mwigizaji, badala mimi ni Mtanzania, Mtanzania halisi, mzalendo, mpambanaji, mvuja jasho. Niko hapa kwa ajili ya Dodoma Festival, kwa ajili ya kwenda kumuunga rais wetu mkono na kumpongeza hiyo tarehe 24 Dodoma katika viwanja vya Jamhuri. Kwa hakika Rais Magufuli ametufanyia mazuri sana. Rais Magufuli ameibadilisha Tanzania. Si kama marais wengine hawakufanya vizuri, bali walifanya vizuri zaidi, lakini Magufuli amekuwa zaidi yake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli. Tunaona wenyewe wa Tanzania tunajionea alichokifanya rais wetu. Tanzania nzima imebadilika. Tanzania imekuwa kama Ulaya. Kwa hakika tunaona barabara. Sasa hivi barabara mtaani, kila mtaa una barabara lami na barabara zinaendelea kujengwa, wenyewe tumekuwa mashahidi tunajionea. Lakini vile vile rais wetu ameboresha huduma ya afya. Sasa hivi mahospitalini kwa kweli ukikanyaga hospitali daktari anakubembeleza wewe, sio wewe unamnyenyekea nani, sio mgonjwa unamnyenyekea daktari. Unapata huduma nzuri, lakini zote hizo ni nguvu za rais wetu Magufuli. Lakini rais wetu anahimiza kwamba wananchi wote tuwe na bima ya afya ili kupata nafuu ya huduma ya afya, kwa sababu mtu unaweza ukaumwa sasa hivi ghafla na ugonjwa hauna hodi, lakini ukiwa na bima ya afya unanyanyuka tu, gharama zako ni nauli, unafika hospitalini unapata huduma, vipimo na dawa zote unapata. Yote hiyo ni juhudi za dokta wetu Magufuli, rais wetu mpendwa. Lakini elimu jamani, wa Tanzania haswa sisi wazazi wanawake tunajionea wenyewe, elimu ni bure. Nani mtoto wake analipa ada? Hakuna mtoto anayelipa ada sasa hivi, hakuna mzazi anayelipa ada. Watoto wetu wanasoma bure. Kwa nini usimpeleke mtoto wako shule? Kwa nini usimshukuru rais wetu? Tuna haki ya kumshukuru jamani. Yeye ni binadamu, hata kama ana mapungufu yake ni binadamu, lakini ana mazuri mengi kayafanya. Tunajionea wenyewe. Amezungumza hapa Pili kwamba madawa ya kulevya sasa hivi kweli kabisa huwezi ukakuta barabarani wale mateja wanasinzia kama zamani. Zamani kila ukipita kituo cha daladala Mwenge, Moroko, siku hizi hakuna jamani, madawa ya kulevya hakuna. Na kama yapo alivyozungumza Pili, yamepungua kwa kasi kubwa sana, na mwisho wa siku yatakwisha kwa nguvu za rais wetu Magufuli. Kwa nini tusiende kumshukuru jamani? Twendeni Dodoma tarehe 24 katika viwanja vya Jamhuri. Watanzania wote njooni, kila aliyeguswa. Lakini hatupo kwa ajili ya siasa, tupo kwa ajili ya Watanzania. Mtanzania yoyote uliyoguswa, chama cha aina yoyote, sisi hatuchagui chama, wala we Mtanzania umefurahishwa, umetendewa mazuri na Mheshimiwa Magufuli, sio kwa ajili ya chama. Kwa hiyo yoyote tunatakiwa kwenda kumshukuru Rais Magufuli pale Dodoma. Mengi jamani tuyaona, daraja ndio hizo. Hebu angalia sasa hivi unatoka mjini unakwenda Kigamboni faster.
Yaani ulikuwa unatumia muda mwingi kutoka labda mjini kwenda Kimara, lakini ni sekunde umeshafika Kimara. Kwa nini tusimshukuru jamani? Njooni Watanzania tujitokeze, tuje tumshukuru rais wetu. Rais wetu mwaminifu, rais wetu mpendwa. Tunamshukuru na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.